Creators wengi sana duniani sasa hivi wanatengeneza pesa kutokana na mtandao tu wa TikTok. Nikikwambia kwamba wanatengeneza pesa, nielewe kwamba wanatengeneza pesa na ni pesa kweli. Watu wanatengeneza mamilioni mpaka mabilioni ya pesa kutokana tu na mtandao mmoja, mtandao wa TikTok. Na sasa wewe pia unaweza ukatengeneza pesa kutokana na mtandao huu wa TikTok. Unaweza ukatengeneza dola 10,000 mpaka dola 20,000 kwa mwezi mmoja ndani ya platform ya TikTok. Dola 20,000 kwa mwezi mmoja ndani ya Tanzania. Hujajenga. Sasa leo niko hapa kukufundisha ni jinsi gani utaweza kutengeneza pesa katika mtandao huu wa TikTok. Na kama ndio umeingia hapa kwa dhumuni hilo, basi naomba usisahau kubonyeza alama subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea ili uwe wa kwanza kupata video zangu endapo nitapost. Okay, achana na ile njia ya kutengeneza pesa katika TikTok ambayo ni kuingia live. Tunajua kwamba unaweza kutengeneza pesa kwa kuingia live katika TikTok. Kama ulikuwa hujui, basi leo naomba nikujuze kwamba unaweza ukaingiza pesa kwa kuingia live katika platform ya TikTok. Sasa pesa hiyo unatengenezaje? Ni pale ambapo mtu ana recharge pesa yake, ananunua zile gifts, lakini alafu anakuja anakutumia wewe kwenye live. Na ili uweze kuingia live katika platform ya TikTok ni lazima ufikishe followers kuanzia 1000 na kuendelea. Kwa hiyo hiyo ndo namna ya kwanza ya kuweza kuingiza pesa katika platform ya TikTok. Sasa ni jinsi gani wewe utaweza kutengeneza pesa ndani ya platform hii ya TikTok? Ni wewe uwe na account ya nje. Nikimaanisha nini? Uwe na international account ya TikTok ambayo wewe itaweza kukupa zile options za kuweza ku apply ili uweze kutengeneza pesa kutokana na posts zako. Najua kidogo nimeweza kukuacha. Sasa nikisema kwamba international account inamaanisha nini? TikTok wana hii program yao inaitwa Creators Rewards Program. Sasa hii program waliianzisha mara ya kwanza ilikuwa inaitwa Creator Fund, then ikashift ikawa inaitwa Creativity Program Beta. Baada ya kutoka kwenye beta testing wakaja wakaileta rasmi ikawa inaitwa Creator Rewards Program, ambapo program hii mpya inaweza kuwasaidia creators mbalimbali duniani kuweza kutengeneza mamilioni ya pesa. Sasa hii video inakuhusu wewe kama unatamani uweze kutengeneza pesa mtandaoni kutokana na platform hii ya TikTok. Kwa kuanza, inabidi uelewe kwanza hii international account inakuwaje na vigezo vya wewe kuweza kutengeneza pesa vinakuwaje. Sasa vyote hivi naenda kuongelea katika video hii. Sasa program hii ya Creator Rewards Program iko kwa baadhi ya nchi, ndio maana nikakwambia kwamba ni TikTok International Account. Sasa nchi hizi zifuatazo creators wake ndio wana uwezo wa kuweza kutengeneza pesa katika platform hii ya TikTok. Nchi ya kwanza ni US, kuna UK, kuna Brazil, kuna France, kuna Germany, kuna Japan, kuna Korea, kuna Brazil, kuna Italy, kuna Spain. Hizo ni baadhi ya nchi. Kama nimesahau nchi zingine, kama kuna mtu anajua aweze kuandika hapo chini kwenye comment section. Lakini hizo ndo baadhi ya nchi ambazo mimi najua kwamba creators wake wanaweza kutengeneza pesa kutokana na platform hii ya TikTok. Lakini niko hapa kukuambia kwamba hata wewe unaweza kutengeneza pesa ukiwa ndani ya Tanzania kwa kutengeneza account ya international account ya TikTok, then ukaweza kuanza kutengeneza content zako. Kama unajijua una influence kubwa na una uwezo kweli wa kutengeneza content, una uwezo wa kufanya hii kama side hustle. Sasa kabla sijaweza kuelekeza ni jinsi gani utaweza kutengeneza account ya TikTok International, sasa inabidi uweze kujua ni vigezo gani vinahitajika wewe uweze kuvitimiza pale ambapo umepata ile account ya international ili uanze kulipwa na ile Creator Rewards Program. Sasa kitu cha kwanza kabisa, inatakiwa ufikishe followers 10,000 katika ile account yako mpya, then uwe na views kuanzia 100,000 na kuendelea ndani ya siku 30 ambazo unatamani uweze kuapply. Na pia account yako iwe ni account ya kawaida ya creator na isiwe business account, na pia uwe unafuata tu vigezo vya TikTok. Okay. Na pia hivi ni baadhi ya vigezo ambavyo pale ambapo umeingia kwenye program hii ya Creator Rewards Program, kuna vile vigezo vichache ambavyo vina kulazimu wewe kuweza kuvitimiza, au kama target yako, niseme hivyo labda kwa lugha rahisi utanielewa, kama target yako au goal yako ambayo unatakiwa uweze kuitimiza ili uweze kulipwa pesa. Sasa hizi ndo target ambazo unatakiwa uzimeet wewe kama creator pale ambapo umeshaingia kwenye program hii ya TikTok Rewards Program. Kwa hiyo cha kwanza unatakiwa unatengeneza video ya kuanzia dakika 1 na kuendelea. Kwa hiyo kama una uwezo vizuri wa kutengeneza videos ambazo ni engaging, at least tengeneza video basi ya dakika 1 na sekunde 1, ili pale ambapo una upload iwe eligible kuingia kwenye rewards program. Na pia hakikisha video yako ina viewers kuanzia 1000 na kuendelea ili iweze kuwa kwenye rewards program. Na pia video yako isiwe duet au stitch. Kuna wale watu ambao labda Zuchu amefanya content hii then mtu unafanya duet, hizo hazitakiwi kwa sababu pale ambapo Pale utakuwa pushed kutokana na ile content ya ule mtu. Lakini hapo kinachotakiwa ni kwamba iwe ni video yako original na isiwe tangazo na isiwe sponsored content, isiwe paid promotion, isiwe advertisement, na pia iwe original content yako ndo kama nilivyokuambia, na pia isiwe ni picha. Kwa kutengeneza video usiweke zile picha kwa sababu kuna zile slides za picha mbalimbali kwenye platform ya TikTok. Okay, kwa kusema hivyo usione kama naongea sana, bali inabidi niwape kidogo mwanga uweze kujua ni nini unachotakiwa kufanya na nini unatakiwa unakizingatia pale ambapo umeshaingia kwenye program au kabla ya kuingia kwenye hii program ya kuweza kulipwa pesa katika mtandao wa TikTok. Sasa hivi ndio vitu ambavyo vinahitajika wewe uweze kwenda na mimi katika video hii. Kitu cha kwanza kabisa, hakikisha una kompyuta yako na ambayo kuna uwe umeinstall VPN. Nitaweza kuonyesha ni VPN gani ya kutumia katika kompyuta yako ili uweze kufungua account hii, na pia uwe na email address mpya ambayo hujatengeneza account yoyote ya TikTok nayo au hujaiunganisha account yoyote ya TikTok na hiyo email address, na pia uwe na simu yako ya mkononi. Vitu hivyo tu vitatu vinahitajika, lakini katika video hii, hii account ambayo naitengeneza sasa hivi hapa pia nitaweza kuwagaia kwa mmoja wenu ambaye ataandika comment hapo ni kwa nini anahitaji account hii, na nitaweza kusoma baadhi ya comment zenu. Kwa hiyo mtu ambaye ataweza kunifanya mimi niweze kuvutiwa na comment yake, nitaweza kumpatia credentials za account hii, itakuwa ni ya kwake na ataanza kutengeneza content katika platform hii ya TikTok. Okay, unachotaka kufanya itabidi uingie kwenye laptop yako, then ingia kwenye hii program ya Google Chrome. Kisha nenda mkono wako wa kulia juu, utaona hii sehemu ya profile yako ambapo ume login na email yako. Utabonyeza pale, kisha utabonyeza add. Ukibonyeza add itatokea hii screen ya kuweza kutengeneza profile mpya ya Google Chrome, si ndio? Kwa hiyo hapa ndo pale ambapo tunatengeneza sasa email address mpya. Kwa hiyo hapa unachotaka kufanya utabonyeza sign in. Then sasa hapa utabonyeza create account, alafu utachagua for my personal use. First name utaandika jina lako la kwanza, kwa hiyo tunaweza nikaandika Majaribio. Alafu last name unaweza usiandike, sio lazima. Utabonyeza next. Tutaweka mwezi, tutaweka Julai labda, tutaweka tarehe 1 mwaka 1990. Gender tutaweka male, tutaweka next. Nitachagua email address yangu hapo ninayoitaka. Kwa hiyo naweza nikachagua majaribio 278, nitachagua, nitabonyeza next. Alafu hapo kwenye password naweza nikatengeneza password yoyote ile. Nitaandika password yangu hapa. Hakikisha unaweka password tofauti na majina ambayo umeandika kwenye email address yako au username yako. Yes, nitaandika password yangu kama hivyo. Baada ya kuandika password, weka namba ya simu ambayo unajua kabisa hujasajilia na email address yoyote ile. Kwa hiyo hapo weka namba ya simu then verify. Okay, hayo yalikuwa ni maelekezo ya jinsi ya kutengeneza profile mpya ya Google Chrome katika kompyuta yako. Na hiyo profile mpya unaweza ukaitengenezea kwa kutumia Gmail ambayo ni mpya. Kwa hiyo pale yalikuwa ni maelekezo ya kutengeneza profile pamoja pia na kutengeneza Gmail account mpya kama ulikuwa hujui jinsi ya kutengeneza Gmail account mpya. Kwa hiyo ukishamaliza kutengeneza Gmail account mpya, mimi nimetumia account ambayo nilikuwa nayo ni mpya tayari, ndio nimeitumia hii account. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo, search hapa juu, andika Windscribe VPN. Andika Windscribe VPN. Baada ya kuandika hivyo, utakuja hapa utabonyeza VPN for Chrome. Then utabonyeza download for Chrome. Ukishabonyeza hivyo download for Chrome, utakuja utabonyeza hapa tena chini, utasubiria itakupeleka kwenye Chrome Web Store. Baada ya kufanya hivi, then utabonyeza add extension. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo utaipin, utabonyeza pale juu utapin. Kwa kisha pin Windscribe, then utakuja utaibonyeza kama hii. Alafu utabonyeza get started ili utengeneze account ya Windscribe. Alafu utakuja hapo utabonyeza free, alafu hapo utaweka username. Kwa hapa mimi nitaandika username yangu, utabonyeza create account. Baada ya kutengeneza account hivyo, ukija ukibonyeza hapa juu kwenye Windscribe, utabonyeza kwenye login, utaweka username yako. Sasa Windscribe ukifungua mara ya kwanza inabidi uanze ukaverify kwenye email address yako. Kwa hiyo utaenda kwenye email hiyo, sitaelekeza. Utaingia kwenye email yako, utakuta email wamekutumia Windscribe, utaverify. Hapa chini kwenye hizi GB 2 utaona zimeongezeka zimekuwa 10 kama access ya kutumia VPN. Hii VPN pia inapatikana kwenye simu, unaweza ukaitumia kwa ajili ya matumizi yako mengine. Okay. Baada ya hivyo utaingia hapa, utabonyeza Windscribe, utabonyeza hichi kidude kama cha dunia, Kisha utashuka chini utatafuta United Kingdom. Hii hapa. Utatafuta United Kingdom, utachagua London Crumpets. Utabonyeza, then itakuwa connected. Utaona hapa IP imebadilika, imekuwa 89. Hapa nitaingia sasa kwenye hiyo page ya TikTok ambayo tunataka tutengeneze sasa international account ya TikTok. By the way, kama uko umeweza kufika mpaka sehemu hii ya video hii, naomba pia usisahau kubonyeza alama subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea ili uwe wa kwanza kupata video zangu endapo nitapost. Kwa tutakuja hapa juu kwenye login, then tutabonyeza hapa chini kwenye sign up, kisha utabonyeza use phone or email. Hautochagua continue with Google, utachagua use phone or email, then utakuja hapa sign up with email. Hapa sasa kwenye mwezi utaandika huo mwezi ambao unataka wewe kuweka. Mimi naweza kuweka mwezi wa pili, labda tarehe 6 mwaka, naweza kuweka mwaka gani hapa? Nitaweka mwaka 1990. Email address nitaiandika hapo, ndio email yangu hiyo. Password nitaiandika. By the way, hii account ninayoifungua hapa sasa hivi nitaweza kumgawia mmoja wenu. Kwa hiyo andikeni hapo chini kwenye comment section ni kwa nini mnahitaji hii account na ni kwa ajili ya kazi gani. Kwa hiyo nitaweza kuwagawia mmoja wapo hii account. Okay, baada ya kuandika email na password yako na kuweka hizi details za birthday, utabonyeza send code. Ukibonyeza send code unafanya hizi human verification. Kwa hapo utaangalia object ambazo zinafanana, ni mpira na huu hapa, utabonyeza confirm, then code yako itaweza kutumwa kwenye email. Weka hiyo code. Okay. Ukishaona hivi jua kwamba account yako tayari imetengenezwa. Kwa mimi nita skip. Kwa baada ya kutengeneza account yako ya TikTok, uta login na hii account ya TikTok katika simu yako. Kwa hiyo huko kwenye kompyuta unaweza uka log out tu kawaida. Okay, sasa ukija kwenye simu yako inabidi uingie sasa kwenye platform yako ya TikTok, then utaenda kwenye profile yako huko pembeni, kisha utabonyeza hapa juu kwenye button yako hiyo kwenye jina lako, utabonyeza kwenye drop down button, utabonyeza add account. Sasa hapo utachagua hapa chini kwenye login, utakuja use phone slash email slash username. Utakuja upande wa email au username, nitaandika sasa ile email yangu mimi ambayo nilitumia kutengenezea hii account ya TikTok. Hapa nita verify, lakini nitachagua login with password. Kwa hapa nitaweka ile password yangu ambayo nilitengeneza ni mara ya kwanza, then nitabonyeza login. Okay, kama hivyo utaona imeweza ku login. Na kumbuka hatukuweka username wala jina lolote. Kwa hapa juu utaona pameandikwa add name, utaona huko kwenye username pameandikwa user sijui sita ngapi ngapi ngapi. Kwa hiyo utajua kwamba hii account yako ni mpya, ndio ile account yako uliweza kutengeneza. Na ukijaribu kuangalia huku utaweza kuona hizi information zako zote za kulogin. Sasa tuende tukakague kama hii account kweli ni international account au sio international account. Ukija kwenye profile huku ukabonyeza kwenye hii menu hapa pembeni, TikTok Studio. Baada ya kubonyeza TikTok Studio utaona hii section ya monetization hapa katikati, kuna option ya subscription, kuna option ya video gifts, kuna Creator Rewards Program, kuna Creator Marketplace, kuna Work with Artist. Hapo utajua kwamba account yako ni international na umefanikiwa kutengeneza hii account ambayo wewe baada ya muda ukishafikisha vile vigezo kama nilivyoweza kuambia mwanzo, utaweza kuanza kulipwa, na utalipwa kwenye hii option ambayo imeandikwa Creator Rewards Program. Ukibonyeza kama hivyo itaweza kuload program ambayo ndio Creator Rewards Program. Itaweza kuambia vile vigezo ambavyo nilikuambia mara ya kwanza kwamba uwe miaka 18, uwe umefikisha followers 10,000, uwe na views 100,000 in the last 30 days, ambao ni zile siku 30 za mwanzo wakati unataka kuweza kuapply. Kwa hiyo unaweza kubonyeza notify me when I'm eligible, kwamba pale ambapo utakuwa umeshafikisha hivi vigezo watakunotify. Kwa hiyo utabonyeza hiyo option, utabonyeza got it. Kwa hiyo pale ambapo utafikisha vigezo watakutumia kule kwenye reports, kwenye inbox ya TikTok yako account hii hii. Kwa hiyo hii TikTok account sitaitengeneza jina kwa sababu nitagawa kwa mmoja wenu. Kwa hiyo wewe mwenyewe utakuwa na option ya kuweza kutengeneza jina. Kwa hiyo utaweka jina lako unalotaka kuliweka kwenye account, then utaweza kuendelea kuitumia kama kawaida. Natumai utakuwa umenielewa. Kama umenielewa, naomba usahau kubonyeza alama subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea ili uwe wa kwanza kupata video zangu endapo nitapost. Pia niandikia hapo chini kwenye comment section unataka maani niweze kuelekeza kitu gani katika video zinazokuja. Kwa hiyo ulikuwa nami Daniel, see you soon.